Maafisa wakuu kutoka Kenya wakiongozwa na katibu katika wizara ya uchukuzi Esther Koimett wanakutana na wawakilishi wa serikali ya Ethiopia na wale wa shirika la ndege la Ethiopia Airlines jijini Addis Ababa. Runinga Citizen imekuwa ikifuatilia taarifa hizo kutoka Ethiopia ambako mwanahabari wetu Enoch Sikolia yuko, na kwa sasa basi tunaungana naye ili aweze kutupasha zaidi kuhusiana na kile ambacho kinajiri kwa wakati huu.
Jambo Mwanahamisi, bila shaka ni siku ya kwanza ya uchunguzi wa kilichosababisha ajali ya ndege ya Ethiopia Airlines hapo jana katika eneo la Bifalls, ambapo bila shaka ndege hiyo iliweza kuanguka baada ya kutua angani muda wa dakika 6 hivi baada ya kutoka katika uwanja wa ndege hapa jijini Addis Ababa. Ni siku hii ambayo tunazungumzia, ni siku ya leo ambayo uchunguzi umeanzishwa rasmi. Bila shaka kuna mashirika mbalimbali ambayo yameweza kufika hapa. Tumeweza kuona kampuni ya Boeing ambayo imeshafika hapa. Kuna wawakilishi wa bodi ambayo inasimamia usalama wa uchukuzi katika taifa la Marekani, ambayo bila shaka bodi hiyo huchunguza mikasa kama hii wakati ambapo inatokea katika pande zote za dunia, ambayo hasa inahusisha taifa la Marekani. Na bodi hiyo bila shaka wawakilishi wake wako hapa na wako katika hali ile ya kuchunguza ni kipi kilichotokea na kusababisha ajali ambayo imeacha vifo vya watu wengi sana, wakiwemo Wakenya 32. Hapo awali tuweza kujuza tu kuhusiana na Wakenya ambao wameweza kuwasili hapa pamoja na serikali ya Kenya ambayo inaongozwa na katibu katika Wizara ya Uchukuzi Esther Koimett pamoja na balozi wa Kenya hapa Addis Ababa ambaye anajulikana kama Catherine Mwangi. Kwa pamoja wanaendeleza mazungumzo pamoja na serikali ya Ethiopia. Tumeweza kuarifiwa kwamba kuna kikosi ambacho kimeweza kuondoka hivi sasa kuelekea katika eneo la mkasa, kuweza kuangalia tu picha na kuweza kuendeleza tu uchunguzi kuangalia hasa ni kipi ambacho huenda kilitokea kusababisha mkasa huu ambao sasa unazungumziwa ulimwengu mzima baada ya watu wengi sana kupoteza maisha yao. Hapa ni katika hoteli moja tu ambapo taifa la Kenya ama serikali ya Kenya imeweza kuweka mahali ambapo kutakuwa na mawasiliano baina ya serikali na familia za waathiriwa. Kumbuka kwamba kuna familia, baadhi ya familia ambazo zimeshawasili hapa. Jana tuliweza kuona baadhi ya familia ambazo tuliweza kusafiri nazo kufika hapa jijini Addis Ababa, wakisema kwamba wameweza kupoteza jamaa wao katika mkasa wa jana, na hivyo basi wakati wowote pia tutaweza kuzungumziwa na wawakilishi wa serikali ambao wameweza kufika hapa Addis Ababa kuweza kuzungumza na serikali ya Ethiopia. Kwa hivi sasa tukujuza Mwanahamisi, uchunguzi unaendelea na maswali angalipo chungu nzima. Kwa hivi sasa tunakusubiri kuona majibu yataweza kupatikana wakati gani.